Good evening, good evening, good evening to all my subscribers. Thank you very much for reaching me where I am now. Kwa kunifikisha mahali niko hapa. Na someone is laughing somewhere. Okay. DCI Njagi, FBI Njagi is doing a great job. Pamoja na my good friend Mr. Senior de Baba Cynthia, baba wa watoto. Watoto. You are doing a great job. Uliamua hata KDF aruse matako huku, akuja ruke kichwa huku. Yeye anapenda mwenye ampendi. Na nilikwambia usiweke mapenzi kwa roho, utakufa na pressure na utaumia. Na nilikwambia vizuri, unless so long as unafanya kazi nje na umeoa, uko na bibi, kaa ukijua the time uko na yeye ako na wengine. You need to know that very well. KDF, not even KDF, to every man or every woman, I don't know. Woman, we. Usiwahi weka mapenzi kwa roho. Wewe KDF umependa huyu mtoto wako, msichana yako, bibi yako, na yeye akupendi, akupendi. Now I congratulate Mr. Ndolo and Senior Dave for arresting the most criminal guy. Because kusema kweli, mwenye alikuja na hii maneno, tusingechukua hata mtoto peleke children nini daycare basi, mwache huko. Uchuli lipa 20,000 huko for those 2 weeks na wewe urudi. Ukuje upick your child ukae nao kwa nyumba. Surely vitu kama hizo hakukuja kwa akili yako. Wewe unadanganywa, umekula pesa. Ya wanawake shida ni nini? Shida yenu ni nini na pesa? Shida yenu ni nini na pesa? Ha? Nikuulize, shida yenu ni nini na pesa? Wewe ukaenda ukachukua pesa. Unanielewa? Umekula, umechukua hiyo 500,000. Unadhani hiyo sio uliuza mtoto 500,000, half a million. Umeuza mtoto wa mtu. Wewe ndio utatoa huyo pastor. Na I assure you huyo mtoto yuko on safe side. Hayuko on safe side, my friend. Huyo mtoto ako hali hatari. And you people need to search that child with immediate effect. Cell ambayo unapeleka hao watu watatolewa tena na bond. You need to take those people kwa Senior Dave Studio pale, kwa ofisi ya Senior Dave, kwa cell ya Senior Dave Studio, wakae pale 1, 2, 3 days. Wahumu na kunguni bila kukula. Watatoa mtoto. Na hivi hivi penye ninaenda, pastor atapotea, na msipige huyo pastor tena. Huyo pastor mtafuteni moja kwa moja hadi mahali yako. Ndio mta succeed kwa hii case. Same way with Senior Dave should apply that this year, Fred. Watafute ule alipewa, by the time mnatafuta hawa, msitembee nao wote, maana yake atashinda nyinyi nguvu. Sasa umepata watatu na mko tu wawili. Eh? You need people. Wale wengine pelekeni sela kae huko, tembea na huu mmoja. Ukishatembea na huu mmoja, yule kichwa ngumu yule, ndio mtafute yule mwingine. Yule mwingine mkipata, peleka huu cell, mwache huko. Tafuta yule mwingine. Hivyo hivyo ndio upate yule the main person mnataka. Hivi ndio mfanye. Na Fred, you need to be very careful kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanafanya kwa government. So you need to be very, very, very much careful about these people. Very careful. Mimi maombi peke yake nitakuombea, tutakuwekea maombi. Kila unafanya, any investigation ambayo unafanya iende successfully. That's the only thing I can tell you this year, Fred. Kazi unafanya, you have tactics for doing your job. I like you for that. Lakini be careful, hapo mbeleni ni kunoma. Hapo mbeleni ni kunoma. Be very careful, my good friend. Na Senior Dave, kuweni sana makini. Just help the KDF tapate mtoto yake peke yake.